Hebu fikiria dadako au hata mke wako akiwa amepoteza watoto wanane kila anapojifungua. Mtazamaji, ndio hiyo hali ambayo aliyokumbana nayo Amina Gedi kutoka kaunti ya Mandera kufuatia ukosefu wa ushauri na huduma za afya. Lakini tangu apate usaidizi wa madaktari, Amina amejifungua mtoto salama. Je, hisia zake ni zipi? Mwanahabari Hamza Yussuf amekuwa Mandera hivi majuzi na sasa anasimulia hadithi yake.
Labda anafikiria iwapo wote wangekuwa hai, angejiita mama wa watoto tisa. Amina Gedi, mkazi wa Shabito, eneo la Rhamu, kaunti ya Mandera, alifunga ndoa miaka 19 iliyopita na jamaa mfugaji. Bahati yake ya kupata ujauzito ilitimia mara kadhaa, lakini kujifungua watoto salama ndiyo ilikuwa changamoto kuu.
Halka ku xigay 9 bilood markaan joogo iga noqday. Kii ku xigay 6 bilood markaan joogo iga noqday.
Wa kwanza alikufa na miezi 9, wa pili miezi 6, wa tatu miezi 4. Na dalili ni kutoa damu nyingi kisha watoto wanatoka.
Bilood markaan joogo Mandera soo aaday.
Kwa sababu ya kutokuwa na elimu na kuamini wakunga kama ilivyo desturi sehemu za mashinani, Amina hajawahi kupata ushauri wa madaktari au hata kutembea kliniki zozote.
Cidda cid meesha Mandera.
Sababu ya kwanza nimeambiwa utapata ugonjwa mbaya ukienda hospitali. Na pia hospitali yenyewe hakukuwa na madaktari.
Watoto wake walizikwa maeneo tofauti katika sehemu ya Mandera, kwani kila anapopoteza mtoto alijaribu kuhamia kwingine kujiepusha na mawazo. Na hapa ananitembeza ndani ya makaburi. Kwake imekuwa ada kutembea eneo hili. Tishio kubwa wakati huo ni vipi angeshawishi mmewe kuhusu kupoteza watoto. Lakini tangu masuala ya afya kuwa chini ya ugatuzi, amepata ushauri kutoka kwa jamaa na marafiki, na kwa amri ya Mungu, Amina sasa ni mama wa mtoto mmoja.
That statistic was there when we came. The maternal mortality rate for Mandera County is at 3,795. And the statistic was done in 2009. It's something that we have found. There is none of that kind that was recorded in the world, none of its kind, making it the highest in the world. Yeah, so which is alarming. Then you wonder, as a county, we were wondering, is Mandera really part of Kenya? How did this ever happen? What really led to it? It's something that we couldn't be able to put together. But for us, it was not going back and trying to understand what happened. For us, was trying to pick it from where it is and make things right.
Cunug waa soo tallaashay.
Mtoto huyo amepewa jina Daya, linalomaanisha mwezi, kwani amefungua ukurasa wa ishara ya fanaka kwa boma ya Amina. Vifo vya kina mama vimepungua kwa asilimia kubwa tangu mashine spesheli za kunakili na kutambua hali yao ya afya kuletwa hospitali ya Mandera. Ushauri wa madaktari kwa Amina ni kupata matibabu kila anapojihisi mjamzito, ndiposa ajiepushe na hatari za kupoteza watoto. Hamza Yussuf, Dira ya Wiki, KTN News, Mandera.